Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa 59 ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo mbalimbali vya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Sehemu ya vitendo hivyo ni ile ya kujihusisha na vitendo vya unyang'anyi, lakini pia vitendo vya kuvunja nyumba usiku na kuiba vitu mbalimbali zaidi vya kielektroniki kama television, laptop pamoja na simu. Na katika operation hiyo maalum ambayo imeanza mwezi Aprili mwaka huu, wamekamatwa pia watu ambao kazi yao ni kupokea mali za wizi kutoka kwa wezi au watuhumiwa wa makosa hayo niliyoyataja, na mali hizo za wizi wamezifanya ndiyo sehemu za biashara zao. Hawa nao wanahojiwa kwa kina, ushahidi umekwisha kusanywa kwa kiasi, unamaliziwa, na wao watafikishwa mahakamani kama sehemu ya wahalifu katika matukio ambayo nimeyataja. Jeshi hili limefanikiwa pia kuwakamata watuhumiwa wengine ambao wanajihusisha na vitendo vya unyang'anyi wa pochi au simu watu wakiwa wanatembea. Watuhumiwa hawa mara kadhaa hutumia zaidi pikipiki na wanajulikana maarufu kama vishandu. Tumewakamata, tumewahoji kwa kina, na utaona simu zaidi ya 30 zimekamatwa kwa mtu mmoja ambaye kila baada ya kuiba au kupora wanazipeleka kwake, yeye anazinunua na anazifanya kama sehemu ya biashara. Jeshi halikubaliani na upuuzi huu, naye amekamatwa, amehojiwa kwa kina, na yeye atapelekwa mahakamani kama sehemu ya wahalifu hawa ambao wanakwenda kupora. Jeshi pia limefanikiwa kumkamata mtu mmoja maeneo ya Mbagala ambaye amekuwa akijihusisha na kusafirisha lakini kuuza dawa za kulevya aina ya bangi. Baada ya kupekuliwa, yeye na wenzake wawili wamekutwa wakiwa na gunia 7 za bangi, lakini wanazo mbegu pia zaidi ya kilo 5 za bangi na magazeti mengi ambayo huyatumia kusokota kutengeneza ile misokoto ya bangi ambao mara kadhaa watu ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu huwa ndio wanavuta, na baada ya hapo wengi wao huenda kujihusisha na vitendo vya kihalifu kama vya unyang'anyi, pora, baka na makosa mengine ya kijinai. Jeshi halikubaliani na upuuzi huu, licha ya kwamba ni kinyume cha sheria, lakini ni kinyume cha maadili, na jeshi litafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba biashara hizi ambazo ni kinyume cha sheria hazifanyiki. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatambua pia kwamba kesho ni siku ya Idi, watu watakwenda kufanya ibada, lakini pia usalama unatakiwa imarike. Jeshi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola litahakikisha linazuia kwa kushirikiana na wananchi vitendo vya kihalifu, lakini kufuatilia nyendo zote za watu ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu. Na malengo ya Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ni kuwakamata watuhumiwa kabla hawajafanya vitendo vya kihalifu. Jeshi linatoa tahadhari na onyo kwa watu wanaotumia vyombo vya moto kutojihusisha na aina yoyote ya vilevi. Tutakapohisi mwenendo wowote Wa dereva au mwendeshaji wa chombo cha moto sio wa kawaida, hatutasita kusimamisha chombo hicho, hatutasita kumhoji anayeendesha chombo hicho, na hatutasita kumpima kilevi mhusika anaendesha chombo hicho. Jeshi likibaini kwamba ametumia kilevi, atakamatwa, atawekwa mahabusu na baadaye kwenye siku na muda ambao mahakama za kisheria zitakuwa zinafanya kazi, atapelekwa mahakamani kukabiliana na tuhuma za makosa aliyoyafanya. Jeshi kama sehemu ya jamii linawatakia heri wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam katika sikukuu hii ya Idi.
Asante.